Hujambo, jina langu ni Agnesi. Leo tutaangazia maneno ya adabu na heshima. Tunatumia maneno ya adabu na heshima tunapopunguza au kukata makali ya maneno yaliyotumika. Mfano wa maneno haya ni kama tusiseme kwenda chooni, tuseme kwenda msalani, kwenda msalani. Nisubiri kidogo, naenda msalani, naenda msalani. Neno jingine ni kuhara. Badala ya kutumia neno hilo, tutumie neno kuendesha, kuendesha. Mgonjwa yule aliendesha vibaya sana. Baada ya kuugua, niliendesha, nikaisha nguvu. Neno jingine, kukojoa. Badala ya kutumia neno kukojoa, tutumie neno haja dogo, haja dogo. Mtoto yule anahitaji kwenda haja dogo. Mwanafunzi yule apewe ruhusa aende haja dogo. Neno jingine, ana mimba. Badala ya kusema ana mimba, tutumie neno mjamzito, mjamzito. Mama yule mrembo ni mjamzito. Baada ya kufunga safari ya kwenda Mombasa, alipatana na mama mjamzito. Neno la mwisho ni mnono. Badala ya kutumia neno mnono, sema mnene, mnene. Mvulana yule mnene ameshindwa kukimbia. Mama yule mnene hawezi kwenda kwa kasi. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno ya leo ya adabu na heshima. Kwa heri.